Wakenya wakisubiri kwa hamu uamuzi wa mahakama ya upeo kuhusu kesi inayopinga matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9, Rais mteule William Ruto amesema kuwa yuko tayari kwa uamuzi wowote utakaotolewa na mahakama hiyo.
Each and every one of us must respect the law. Hakuna njia ingine ya kupeleka Kenya mbele. Hakuna njia ingine ya kuleta heshima na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ni kila mtu afuate sheria. Na hiyo kufuata sheria itaanza na mimi na wale wote. Ndio kila mtu ajue ya kwamba kuna sheria katika taifa letu la Kenya, na hiyo sheria ndio inaleta usawa.
Akihudhuria ibada ya Jumapili katika uwanja wa shule ya upili ya Lamurdiak Njoro, kaunti ya Nakuru, Rais mteule akiandamana na naibu wake mteule Rigathi Gachagua na wandani wake, alisema kuwa atakubali uamuzi wa mahakama hiyo na kuheshimu katiba ya Kenya kwani ni jukumu la kila Mkenya kufuata sheria.
Tukaheshimu IEBC ikatoa uamuzi wake, kwa sababu sisi ni nchi ya sheria. Vile vile kesho mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote.
Rais mteule aidha alimtakia Rais Uhuru Kenyatta kila la heri atakapostaafu, akisema kuwa Uhuru atapewa heshima zake kikamilifu.
Rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hata katika nafasi hii ya transition, kwa sababu ndiye atasimamia mambo haya ya transition. Mungu amsaidie, ampatie hekima, ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambaye itakuwa ya amani, ndio Kenya iweze kwenda mbele vile sisi wote tunavyopenda. Na hata wakati anaenda kuchukua nafasi yake ya kupumzika, pia Mungu aweze kumsaidia ili aweze kuishi maisha mazuri.
Naibu Rais mteule Rigathi Gachagua kwa upande wake akisema kuwa ana imani na mahakama ya upeo na kusema kuwa watakubali uamuzi utakaotolewa hapo kesho, akisema kuwa serikali yake itahakikisha imani inadumishwa kikamilifu.
Ushindi ambaye tuliopata tariki 9 ni ushindi wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yale tulikuwa tumewekewa njiani ndio tufike, hakuna binadamu angeweza kuyaondoa. Mwenyezi Mungu alituonekania akatupatia ushindi, na huyo Mwenyezi Mungu aliyekuweko tariki 9 na miaka 4 ya mateso na vitisho, huo Mwenyezi Mungu hakuna pahali ameenda, hata kesho ako.
Viongozi mbalimbali walioandamana na Rais mteule William Ruto wakiwasihi Wakenya kuendelea kudumisha amani hata baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo, wakisema wataheshimu uamuzi huo na kuwataka wapinzani wao pia kuheshimu mahakama ya upeo.
Mlikuwa mnaomba earthquake, yangu nilimaliza. Kama kuna earthquake, itakuwa earthquake ya Supreme Court.
That with a lot of humility we await tomorrow's decision by the Supreme Court of the Republic of Kenya. We pray, and our clergy here has prayed, the people of Kenya have prayed, that the Lord will give them wisdom so that they render the right and the correct judgment tomorrow. So
therefore, I'm sure, because I was around kidogo kwa makoti, kwa koti, I'm sure tomorrow will be a good day for Kenya.
Kwa sasa macho yote yameelekezewa mahakama ya upeo, Wakenya wakisubiri uamuzi utakaotolewa hiyo kesho.